Kumtafuta mwalimu, nilikuwa nataka tumpe simu ampate mwalimu mkuu kule kwa kikao.
Kwani mtendaji wa kijiji yuko wapi? Mtendaji wa kijiji yuko huko?
Wote wako Wako zahanati.
Eh? Wewe ni nani?
Mtendaji wa kata.
Ah, mtendaji wa kata rafiki yangu simama hapa. Tena wewe tunaelewana. Eh? Hoja wanasema katika shule yako ya msingi hapa, sio sekondari, walimu wanawatumikisha wanafunzi kulima maeneo ya kwao.
Ndio. Sawa.
Ukweli ukoje?
Ukweli ninavyofahamu pale shule ya msingi kwanza hakuna sehemu ya utumikishwaji wa wanafunzi, na kama ipo labda sababu sijapata taarifa aina yoyote, na ofisi yangu iko wazi na inafanya kazi muda wote, kwa hiyo sijapata taarifa.
Mtendaji anasema hajapata taarifa yoyote kuhusu wanafunzi kutumikishwa kwa ajili ya maeneo ya walimu. Hana taarifa hiyo, anajua kila kitu kiko vizuri.
Kiko vizuri?
Na walimu, wanafunzi wanalima tu kwenye maeneo yao ya shule na sio nyumba za walimu.
Hapana, sababu kuna shamba la shule, kwa hiyo ambao wanafunzi lazima wafanye kazi.
Kuwalimia walimu kwenye nyumba zao. Kuna shamba la shule. Hilo wana ugomvi nalo shamba la shule.
Na
Changamoto wanasema wanaondoka, badala ya kulima shamba la shule wanakwenda kwenye mashamba ya walimu.
kifupi, mkuu wa mkoa mheshimiwa, sijapata taarifa za namna hiyo, na kama zingekuwepo ningeshashughulikia.
Sasa mimi nakuagiza ufuatilie sasa.
Sawa.
Sawa eh? Ufuatilie, lakini mwisho wa siku uitishe kikao cha kijiji, mkubaliane na nyie mtaje mwalimu gani na nani na nani anawatumikisha wanafunzi kulima kwenye maeneo yake. Walimu wote? Naam? Au usiseme tu wote. Unajua ukisema wote wale walimu utakabaki nao wewe. Mimi naondoka zangu naenda Bariadi. No, usiseme, unajua mimi mambo ya wote sipendi kusema wote. Kuna wengine pale hawalimi kabisa. Kweli sio kweli jamani? Hapa kuna wananchi hapa mimi nawajua hawana hata shamba na wanaishi. Kweli sio kweli? Mnafikiri Makole hapo watu wanaishi wana shamba hapa? Kuna wengine hawana hata shamba hapa, si mpo? Masela mpo hapo mnaishi wala hamna shamba. Sasa kama nyewe mnaishi hamna shamba, maanake hata walimu wangu inawezekana kuna mwingine hapa hana shamba. Kwa hiyo ukisema walimu wangu wote wa shule ya msingi wanawatumikisha hapana.
Mheshimiwa RC, labda unitolee maelekezo, huenda kuna maeneo mengine vitu kama hivi.
Basi DC mimi nakuagiza ili ulifuatilie, sio tu kwa Makole hapa, ufuatilie kwenye maeneo mengine. Lakini nipige marufuku kama kuna walimu wenye tabia ya kuwatumikisha wanafunzi wa shule kwa ajili ya kulima maeneo yao kwa manufaa yao, hapana, haiwezekani. Na sio sheria na taratibu za serikali wala taratibu za halmashauri wala taratibu za msingi na mwongozo katika elimu. Elimu mwongozo wake, wanafunzi lazima walime kwenye maeneo ya shule, lakini sio wanafunzi waende wakabadilike wawe maksai waanze kuwalimia bwana wakubwa kwa manufaa yao wenyewe. Mwalimu akitaka kuwa na shamba lake inabidi atafute mwenyewe mpango wake, na sio kutumia wanafunzi wangu. Wanafunzi wangu waacheni wasome, na sio tu kwa Meatu. Hii nipiga marufuku kwa mkoa mzima. Na nitoe hapa hivi rasi nimekuja naye hapa kaimu rasi, nitoe hiyo taarifa na nimwagize kaimu rasi awaambie walimu wote katika mkoa wangu wa Simiyu ni marufuku kuwatumikisha wanafunzi kwa ajili ya mashamba yao majumbani. Hiyo hairuhusiwi na sio sheria na wala sio taratibu. Wanafunzi waacheni wasome ili mwisho wa siku na wao watimize ndoto zao, na sio kwenda shule ili waende wakafanye kazi kwa ajili kazi nyingine ambayo haipo kwenye utaratibu wa maisha yao ya shule. Baada ya kusema hayo mimi.